Ni Kakwale TV.
Mimi Justina Mtalemwa naapa kwa dhati kwamba nitaitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ninyi sasa mmekuwa serikali, bila kujali itikadi ya vyama vyenu, bila kujali kwamba ninyi ni CCM ama ni Chadema. Sasa mmebatizwa leo kwa kiapo mlichokiapa, mnakwenda kuwa ni watumishi katika ngazi ya serikali. Ninyi ndio mnatakiwa kuihifadhi na kuilinda na kuisitiri serikali. Ninyi ndio mnatakiwa pia kutoa majibu yanayohusu masuala ya serikali, kwa sababu siku zote ninyi ndio mnakuwa na wananchi. Kwa hiyo ndugu yangu, tangu leo umeapa kiapo hicho, kama mlikisoma kwa makini, umesema utailinda na kuitumikia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ukamweka mbele Mwenyezi Mungu kwamba akusaidie. Hili ni agano umeliweka kati ya wewe na Mungu pamoja na wananchi ambao mnakwenda kuwatumikia. Hapa tutegemei kiongozi ambaye atakuwa anafanya majukumu yake kwa tumbo lake binafsi ama kwa ubinafsi wake. Tumesema ni kwa niaba ya nani? Kwa niaba ya nani? Tangu leo mbatizwe, mkitoka hapa jua wewe unafanya kazi kwa niaba ya wananchi. Nitamshangaa sana kiongozi ambaye ataongoza migomo. Nitamshangaa sana kiongozi atakayeongoza nini? Kwa sababu huyo atakuwa hatembei na serikali, hatembei na sisi. Sisi tunataka Sumbawanga ibadilike, tunataka siku moja kila mtu aseme naam, viongozi waliochaguliwa katika mwaka 2024 kweli tumepata viongozi hawajawahi kutokea miaka yote. Mtashindwa hiyo? Mtashindwa hiyo? Ukifika jioni ya leo nyumbani, chukua daftari, chukua na kalamu, jikumbushe yale yote uliyomwahidi Mtanzania wa Sumbawanga kwamba utakwenda kumtendea, kwamba utakwenda kuyafanya, yatengenezee mpango kazi, yasibaki kwenye majukwaa. Ukiyatengenezea mpango kazi, utakapokuwa kwenye vikao vyako utahakikisha mipango na bajeti mnaweka vizuri. Mkiweka vizuri mipango na bajeti, sisi mtakwenda kukaa, kuna viongozi wenu wako kule, viongozi wa kata, waheshimiwa madiwani, ambapo kuna ngazi pale ya viongozi ambao mnaendesha mikutano inaitwa WDC. Ile ni kamati inakuwepo pale ya maendeleo ya kata. Nategemea haya mliyoyaahidi na yale mliyojipanga kuyafanya, mtahudhuria vikao na kuyawasilisha. Kwa hiyo uone kwamba umuhimu wako wewe, usipolisema jambo hilo sasa hivi ukakaa nalo moyoni, ujue kwenye mipango ya serikali haliwezi kuingia. Tutaendelea kulaumu serikali, tutaendelea kulalamika, kumbe sisi wenyewe kuna mahali tulikosea. Kwa hiyo ninaomba sana viongozi, tutawapa miongozo, mna shughuli kubwa sana sana ya kufanya. Yaani huu uongozi mliopewa sio mdogo, mmebeba maisha wa Tanzania.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.